Naa keyieu nitumie kadolta vile nigira ashet enkang ino.
Vile unavyojenga boma yako,
Naa keyieu kanisa nikishet nena rubat pookin.
kanisa inahitajika tujenge kwa hizo viungo zote,
Naa ina peejo Enkai tina buku igira adoyio zaidi, ore yiok pookin nikira osesen obo tiatua Kristo.
na ndio maana inazidi kunena zaidi. Sisi wote ni mwili mmoja katika Kristo Yesu.
Kake kira irubat maanabo olikae olikae.
Sisi ni mmoja baina ya mwingine,
Neishooki kila erubata engolon naidim ateshetie ilo sesen.
na kila kiungo imepatiwa nguvu ya kujenga lile mwili.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya!
Neeku kishooki yiok enkidimata nikindim atashetie osesen le Kristo.
Tumepatiwa uwezo wa kujenga mwili wa Kristo, lakini katika mambo haya,
Kake ore tiatua kuna baa naa ore pee kindim aitayu ate enaa lasarri oishu nesinya neng'amunoyu tolaitoriani.
ili tuweze kujitoa kama dhabihu takatifu na inayopokeleka mbele za Mungu,
Naa ketii iriot naa lasima pee kiimaa pee kitumoki aitayu ate.
kuna hatua ambazo ni lazima tupitie ili tuweze kujitoa,
Naa tenitu kiimaa nena azii, naa ata tenejo Biblia nejia mara mia kwa mia,
na pasipopitia zile ngazi, hata Biblia ikisema hivyo mara mia na mia,
hatuwezi kujitoa kama dhabihu iliyo hai ndani ya Mungu.
mekindim aitautu ate anaa lasarri oishu tedukuya Enkai.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya!
Nejo rorei lenkai nchere, naa ore ina naa nchere lasima pee kindim aitakasa ate ashu aisuj ate tedukuya Olaitoriani tenkoitoi e Yesu Kristo.
Na neno la Bwana likasema, na hiyo ni kwamba lazima tuwe watakatifu mbele za Kristo.
Lasima peisuji yiok torkerreti le Yesu Kristo.
Lazima tuweze kufanya watakatifu kwa desturi ya Kristo.
Lasima pee kintambua Kristo kwanza enaa olaitajeunoni, nikinyorraa enaa olaitajeunoni toltauja lang,
Lazima tumtambue Kristo kama Mwokozi na kumwamini kama Bwana wa maisha yetu, na tumfanye Bwana katika maisha yetu.
nikintoki sii aitaa Olaitoriani. Ore ake peeku Kristo olaitajeunoni toltauja lang,
Na Kristo atakapokuwa Bwana ama Mwokozi wa maisha yetu,
naa tina oitoi epalikini yiok entoki naji ng'ok.
katika njia hiyo ndio tutasamehewa dhambi.
Amu mikiindim aitayu ate tiatua esiai Enkai kira ilaing'okok.
Maana hatuwezi kujitoa katika huduma ya Mungu tukiwa watenda dhambi.
Ore ake peepalakini yiok ing'ok, basi nikintoki aitaa Yesu Olaitoriani.
Tutakaposamehewa dhambi, tutamfanya Kristo kuwa Bwana.
Ore ake peeku Yesu Olaitoriani tenkishui ai,
Na Kristo atakapokuwa Bwana katika maisha yangu,
naa tina oitoi atumoki aibelekenyayu nasuj inkoitoi Enkai.
katika njia hiyo ndio tabadilika na kufuata njia za Bwana.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya!
Kila oltung'ani obo te yiok.
Kila mmoja wetu.
Naa ina peetejo rorei lenkai tembuku tempalai e Yohana ematua empalai e Yohana edukuya ematua edukuya orkereri le imiet mpaka le naudo.
Na ndio maana katika Yohana imesema ya kwamba, tusome katika Yohana, kitabu ni ya Yohana,
Nikiisum ilo rorei. Empalai e Yohana. Sio Yohana Mtakatifu, ni barua ya Yohana.
mbala ya Yohana edukuya, mlango wa kwanza,
Mlango ni wa kwanza, kifungu ya 5 hadi ya 9.
ematua enye e imiet omaitabaiki orkereri lioudo.
Orkilikuai ele laa ninye kitoning'ie teninye kinosaki intae nchere ewang'an Enkai nemetii enaimin atua ninye tukul. Tenikijo kiata oninye enchula neton ake kipuo tenaimin, aikilejisho nemesipa kinchuyie. Kake tenikipuoyie ewang'an anaa pee etii ninye ewang'an, nikiata enchula olikae olikae. Neisuj iyiook osarge le Yesu Kristo oinoti lenye aoru ing'ok pookin. Tenikijo mikiata ing'ok, ate kilej nemetii esipata atua iyiook.
Amen.
Tenikibalunye ing'ok ang', keisiligayu ninye naa asipani metaa kepalaki ninye iyiook ing'ok ang' nesujaa intorrok ang' pookin. Bwana wetu asifiwe.
Amen. Haleluya.
Meisisa oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Neimaki ororei lenkai entoki naji enkisujata.
Neno la Mungu likazungumzia kitu inaitwa usafishaji.
Nejo ororei lenkai nchere tenikijo kiata oninye enchula neton ake kipuo tiatua enaimin,
Neno la Bwana likasema, tukisema ya kwamba tuko na ushirika na yeye na bado twatembea gizani, twajidanganya.
naa aikilejisho. Kake tenikipuoyie ewang'an enaa pee etii ninye ewang'an,
Lakini tukitembea kwa nuru kama yeye alivyokuwa katika nuru,
ore esaa nikipong inkoitoi nimikintakuno itu kipong, nikibalie ajo kipong'ito enkoitoi.
tutakapokosa njia hatutasema hatujakosa.
Nikitum enkure esumash bila kuwa na kujifanya niking'orunye esipata Olaitoriani.
Tukapata kiu na njaa bila kujifanya kutafuta uso wa Bwana.
Nejo Biblia neisuj iyiook osarge le Yesu Kristo oinoti lenye aoru ing'ok pookin.
Na Biblia ikasema ya kwamba tutasafishwa na damu ya Kristo ya mzaliwa wake.
Neeku ore erubata olairukoni eroruata e kwanza naa pee enyorra, yani peisuji nepalakini ing'ok enyenak.
Hatua ya kwanza ya muumini ni kwamba asamehewe dhambi na kuoshwa.
Ore ake pee kinyorraa empalakinoto oong'ok
Na tutakapopokea kusamehewa dhambi kupitia damu ya takatifu ya Kristo, tutapata nguvu ya kumkaribia Bwana, ya kupata urafiki na Mungu, kwa sababu sisi ni watenda dhambi.
teilo sarge sinyati le Kristo, basi neisho iyiook nikitum engolon nikinyikakinye Olaitoriani, nikitumie urafiki tenebo Enkai, amu kira naa toi ilaing'ok. Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Naa ninye itobira Enkai metaa connection ang tenebo Enkai.
Na ndio Mungu ametengeneza kuwa baina yetu Na Mungu.
Ore enkae lugha nikindim atoning'u naa ena.
Lugha nyingine ya kuweza kupata ni hii.
Kitii enkata e siasa.
Tuko wakati wa siasa.
Kaning oshi oleng amu mara oshi nanu olchore loo siasani.
Huwa nasikia, maana mimi sio rafiki wa wanasiasa.
Kake aomon intae pee kiomonoki mataa nanu olchore loo siasani amu keimu siasani ntokitin kumok sidan oleng.
Naomba mniombee niwe rafiki wa wanasiasa, maana mambo mengi nawapitia.
Kake maata oshi ina piris nanu.
Lakini sina hiyo neema.
Kelelek inepu mayiolo nanu siasani pookin.
Ni rahisi unikute wanasiasa wanijui.
Naa kaning oshi amu kaning oleng arashu atadua sii oleng.
Na huwa nasikia, maana huwa nasikia. Ama nimeona hapa na pale.
Ore enkata nayieuni kulo siasani duo mashuhuri, kulo duo oonapita duo mamlaka sapuk oleng nenapita toi akeyie marupurupu yani ya community toonkoitoi tofauti.
Hawa wanasiasa ambao wanasikizana, wanasikika kwa umbali.
Nemelelek peetumi amu keeku kepuo aisudori.
Sio rahisi wapate kwa sababu wanaenda kujificha.
Nemitoki alelek pee naa ina oshi peenepu teneponu isiruai, neponu nchereheni tiatua nkanisani, tiatua inkang'itie, naa keponu kenyamal, mee kenyamal oshi.
Na ndio maana wakikuja katika sherehe ama katika hafla tofauti, ni kama wanataka kuondoka kwa haraka.
Etii olchore lai obo laishoo siri naajoki eji ekeya nejo likae neeku aata entumo natii ewueji neje, naata enkae natii ewueji neje, naa ore nejo naa ore ake peelo tine wueji naa harusi duo etiiki tenaa harambee nilo ainepu tialo eliokita egira aisum engazeti. Metii inaduo tumoritin pookin kake
Ukikuta mwingine anakuja kusema ya kwamba niko na mkutano 5 kwa siku hii ya leo, lakini hata baada ya hiyo
lakini hawana nafasi na watu.
hana nafasi na watu.
Naning nchere eniyieu nitumore
Nikasikia ya kwamba ukitaka kuonana nao,
arashu kitadua ina amu king'orutua naa enaa ngurupi toonkoitoi napaasha enaa sukuuluni enaa nyoo ntokitin nijo nena.
tumetafuta katika groups aina tofauti kama mashule, kama kanisa.
Naa ekisho iltung'anak kibarua nemesapuk eeta.
Anapatia watu,
Ekeji kang'ae ening'ore doi kang'ae taa ilo tukul obo tiatua irkumok oidim ataa keeta connection ninye laa tenikipuo peing'uraki yiok nikitum olaini lenye.
ni nani huyo ambaye ako na connection ya kuweza kukutana na yeye?
Neji oltung'ani oji ole ng'ania nebaiki ninye ore sinye ilo nemenyamali eeta penyo netumoyu.
Na mtu fulani ambaye hata yeye ni ngumu kumpata pia.
Neeku mpaka netumi ilo tung'ani peerik iltung'anak kumok lemeeta eniko peetum oladuo tung'ani alo aibung'atisha tenebo oladuo tung'anak.
Kwa hiyo ni lazima upate ule mtu ili wapeleke watu wengi ambao si rahisi kupata ule mtu, kwenda kuunganisha pamoja na wale watu.
Ajo pae enaa kielewa pookin entoki nijo ina amu kiyieu oshi toosukuuluni nikiyieu too Bwana wetu asifiwe.
Natumai wote tunaelewa jambo kama hiyo. Haleluya.
Nitobir Enkai enkoitoi natumie oloing'okoni Enkai sinyati.
Na Mungu akatengeneza njia ya wale wahalifu watakapopata Mungu.
Amu ore naa Enkai naa sinyati.
Maana Mungu ni Mungu takatifu.
Ekeji ninye osinyati.
Anaitwa jina lake mtakatifu.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Neyieu netumore ele arruoni laa kiidim aitau entaboi meeta entoki nabo nemeidim ataasa.
Na anataka kukutana na huyu muovu ambaye haogopi kufanya lolote.
Neng'uar Enkai pee itobir enkoitoi natumore ele aing'okoni.
Na Mungu akatamani kutengeneza njia ya kupatana na muovu.
Naa ina peyie enotoki Yesu Kristo
Na ndio maana imepatikana Kristo Yesu,
le Nasareti, enkerai Enkai naishiu, olapa likidamu Jumapili natulusoyie enkeeya enye wempiunoto enye.
mwana wa Nazareti aliye hai, yule ambaye hapo jana tulikuwa tunakumbuka kufa na kufufuka kwake.
Neeku ninye ake oidim aitutumoki iltung'anak Enkai.
Yeye ndiye atakuwa muunganishi wa kutuunganisha na Mungu.
Amu etalaki likae asar oidim atapaliki oltung'ani eng'oki meteleku osarge lenye sinye.
Kwa sababu imekosekana dhabihu ingine isipokuwa dhabihu kupitia damu yake Kristo.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Neeku ina paa lazima peepalakini yiok.
Na ndio maana ni lazima tusamehewe dhambi.
Nejo te Yohana Mtakatifu 15:3 mpaka 5,
Katika Yohana Mtakatifu 15:3 hadi 5, na neno la Bwana likasema hivi, mstari wake wa 3 hadi wa 5.
nejo toi Enkai nchere torkereri liokuni mpaka oliimiet. Neitaaki taata intae sidain tenkaraki ororei latiaka ntae.
Na leo mmefanywa wazuri kwa neno nililowaambia.
Entotoni tiatua nanu anaa tenaton nanu tiatua intae.
Ikaeni ndani yangu kama vile ninavyokaa ndani yenu.
Ore enaa enimidim orng'osila atoiu irng'anayio makewon
Kama vile tawi haliwezi kuzaa matunda peke yake asipokuwa kwenye mti,
tenemetii olchani, mindimidimi sii intae tenimitonini tiatua nanu.
pia nyinyi msipokaa ndani yangu.
Nanu osabibu, intae irng'osil.
Mimi ndio mzabibu, nyinyi ndio matawi.
Ore oloton tiatua nanu, anaaton nanu tiatua ninye, neiu irng'anayio kumok.
Akae ndani yangu, ama mimi nikae ndani yake, atazaa mazao mengi.
Amu ore matii nanu, mindimidimi intae ataas toki.
Maana pasipo mimi hamwezi kufanya lolote.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Ilo rorei otii orkereri liokuni ojo nchere,
Hiyo ndio katika mstari wa 3 inasema, mmefanya wema kwa sababu ya neno lililoambiwa ya kwamba mkikaa ndani yangu na Mungu akae ndani yako.
eitaaki intae sidain tenkaraki ele rorei otiakaki yiok nchere tenitonini tiatua Enkai neton Enkai tiatua intae. Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Naa iyiu irng'anayio kumok sidain.
Mtazaa mazao mengi.
Naa inakata indimidimi ataas ina toki pookin.
Hapo ndipo mtaweza kufanya hayo yote.
Inakata itumoki indimidimi aitayu ate tedukuya nkonyek Olaitoriani.
Ndio mtaweza kujitoa ndani ya Bwana.
Amu meetae olaing'okoni oidim aitau kewon tedukuya nkonyek Enkai naishiu.
Maana hakuna mwovu ambaye anaweza kujitoa mbele za Mungu,
Amu meeta esipata naitaunye.
kwa sababu hana haki ya kujitoa.
Ore enedukuya meidim ataasa toki.
Ya kwanza, hawezi kufanya lolote kwa sababu hakuna msaidizi ndani yake.
Amu metii oloidimie atua ninye. Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Amu etejo toi Enkai nchere, itotona tiatua nanu naton tiatua iyie, inakata itum engolon nitaunye kewon tedukuya nkonyek.
Na neno limesema ya kwamba akae ndani yangu nami nikae ndani, atapata nguvu
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Neeku naa lasima pee kiimaa enkasi naijo ena.
Kwa hiyo ni lazima tupitie ngazi, ni lazima tusafishwe na damu, ni lazima tusamehewa maasi yetu,
Lazima peisuji yiok tosarge le Kristo. Lazima peeng'asi apalaki yiok inkitadiata. Naa lazima peisuji iltauja lang tosarge le Kristo.
na ni lazima mioyo yetu yasafishwe kupitia damu ya Kristo.
Naa lazima peyie eeku Yesu olaitajeuni neeku Olaitoriani tooltauja lang.
Lazima Kristo aweze kuwa Mwokozi na Bwana ndani ya maisha yetu, ili tuweze kupata haki mbele zake Bwana.
Pee kitumoki anoto esipata nikintaunyie ate enkonyek Olaitoriani. Tadamu embaye nabo inchere keyieu Enkai nintau irubat inonok pookin
Nakumbuka jambo moja ya kwamba Bwana anahitaji utoe viungo zako zote
piitumoki ateshetie enkaji Olaitoriani.
ili uweze kujenga naye hekalu la Bwana.
Meeta embaye hoo nabo neme olasar hoo toi nikiimaki.
Hakuna chochote ambacho sio dhabihu mbele zake Mungu.
Metumoki aistahimili ashu aipenya orperere lenkaji Enkai tenitu itayu ilairukok kuna rubat enye pookin.
Madhabahu ya Mungu haiwezi kupenya sisi waumini tusipotoa hizo viungo.
Keyieu neya kulikae enaa matejo imali ake naitajika tenkaji Enkai.
Wengine wanachukua kama mali ndio inahitajika katika hekaluni.
Kake kamaa tenitum tenkang ino mali nemetii eng'eno atua,
Lakini je, kama boma lako litapata mali lakini hakuna hekima, je, hiyo mji unaweza kujenga?
keshetayu naa nasa? Bwana wetu asifiwe.
Oh, haleluya.
Neeku keyieuni nintumia irubat pookin
Inahitajika tutumie viungo zote ili tuweze kujenga hekalu la Bwana.
pee kitumoki aateshet hekalu lenkaji Enkai. Pee kitumoki aateshet hekalu yani orkitamanyunoto sidai oidim aibeba mpaka olosho le taisere.
Tuweze kujenga hekalu la Bwana iliyo na msingi bora ya kubeba taifa la kesho.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Meisho Enkai ang oleng.
Haleluya.
Kake ore ake peeku eitu kimbelekenya naa kegol pee kintau ate tolaitoriani.
Lakini tusipobadilika ni vigumu sana kujitoa katika Bwana.
Ore apa tenkata olning'o Musa, kitodua apa ormarei apa obo otii irmurran aare oloji apa Abel o Kain.
Wakati wa Agano la Kale tumeona jamii moja ambayo kulikuwa na vijana wawili, Kalebu na Kai,
Nejoki apa ororei lenkai enchom entayu ilasarri.
na neno la Mungu likamwambia kwamba enendeni mkatolee Mungu dhabihu.
Ore peedumunye apuo aitayu, neitayu obo tiatua enkoitoi eyiolounoto,
Na walipotoka kwenda kutoa dhabihu, mmoja akatoa katika kwa maarifa mengi, na mwingine akatoa bila maarifa.
neitayu olikae tenkoitoi nemetii eyiolounoto. Neng'amaa Enkai olasar lilo apa oitawuo eeta eyiolounoto,
Na Mungu akapokea dhabihu ya yule aliyekuwa na maarifa,
neeny Enkai olasar lilo apa oitayuto meeta eyiolounoto.
na Mungu akakataa ile dhabihu ambayo yule ambaye hajui, hana maarifa.
Neeku keitajika pee kitum eng'eno napuku Enkai.
Inahitajika tupate hekima ya ndani.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Ore kanisa nenarikino oleng neeku iltung'anak oing'oru eng'eno Enkai oleng.
Na kanisa linahitajika kuwa watu wanaotafuta hekima ya Bwana,
Amu keeta ena oitoi ena safari mpingamizi.
kwa sababu hii safari na hii huduma iko na upingamizi.
Ore mee taa apake duo enapa kata iyapara ajo enjeu pee ijing atua Kristo eeta engolon ata pee isafiri alo airiamariyie Enkai.
Sio wakati ule tu ulipookoka ya kwamba kuna ugumu aina fulani. Hata sasa hivi bado safari ni ngumu.
Ketii sii engoloto naje.
Kuna aina ya ugumu ya fulani.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Ketii nkoitoi are naidim atomitiki iltung'anak lenkirukoto itayu ate tiatua kanisa.
Kuna njia mbili ambazo inanyima watu kujitoa kanisani, ambaye muovu shetani anatumia, ambaye muumini aliyekomaa ni lazima ashinde hayo majaribu.
Naitumia shetani oleng. Naa ore olairukoni pookin oikomaa naa lasima pee eilang kuna oitoi pokira are. Ore embaye edukuya naa yani tenidharau enkidimata nikinchoo Olaitoriani.
Jambo la kwanza, ukidharau ile uwezo ambaye Mungu ameweka ndani yako.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Amenaa enkishooroto nikinchoo Enkai.
Kudharau kipaji ulichopokea.
Yani maata nanu entoki naishoo
Hakuna kitu niliyopokea.
maita kanyoo nanu aas nanu.
Mimi naweza kufanya nini?
Yiolo nanu enkidimata naliki ororei lenkai.
Najua hiyo ni kitu ambayo naweza.
Yiolo nanu enkidimata labda naitayunye olasarri sapuk ashu nkishu ashu nyoo ashu nyoo iropiyiani naijo nena.
Sina uwezo wa kuweza kutoa ng'ombe na kumtolea Mungu.
Kake ebaiki nikinchoo Enkai totiwuo enaa apa Dorkasi enapa narip inkilani orkipaareta tenkanasa e Yerusalem.
Lakini labda Mungu amekupatia kipaji kama Dorkasi yule ambaye alikuwa anashonea watumishi wa Mungu nguo.
Nebaiki nikinchoo Enkai enkirukoto enaa Caleb.
Na labda Mungu amekupatia imani kama Kalebu.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Neeku yani keeta Enkai nkishoorot oompukunot naapaasha.
Mungu ako na vipaji aina tofauti.
Neeku naa ore enkoitoi nabo naa tenimenaa ina nikinchoo Olaitoriani.
Na njia moja ni kwamba utakapoidharau kipaji ulichokipokea.
Maata nanu entoki nabo naitaki Olaitoriani.
Sina lolote la kumtolea Mungu.
Nikinchoo ake Enkai pooki toki.
Na Mungu alikupatia kila kitu.
Kake miindim aitau hoo ninye tedukuya nkonyek Olaitoriani.
Lakini hauwezi kutoa lolote mbele zake Bwana.
Miindim aitau eng'eno ino, miindim aitayu enkirukoto ino, miindim aitayu imali inonok, amu kaidol enaa kiti pooki toki niata.
Hauwezi kutoa hekima yako. Hauwezi kutoa imani yako. Hauwezi kutoa mali zako. Kwa sababu unaona kila kitu haitoshi.
Ore ena ninyorraa neeku kiti enaa ina nigira airuk.
Na utakapokuwa kuamini hivyo itakuwa hivyo.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Kake ore Olaitoriani nemeetae entoki naishoo Enkai oltung'ani nara kiti.
Lakini katika Bwana hakuna kile ambacho Mungu amekupatia ambaye ni ndogo pachoni pake.
Ore entoki nayieu Olaitoriani naa enkoitoi nigira aitakinye.
Kila njia ambayo Mungu anahitaji ni kwamba ni kwa njia gani unatoa.
Adamu enkolong nabo apa egira apa irkipaareta aitayu apa ilasarri tenkata e Kristo.
Nakumbuka wakati watume ambao walikuwa wanatoa dhabihu mbele za Mungu.
Natiu enaa noshi olong'i kifanya harambee kigira ashet kanisa.
Ni kama wakati ambao tuko na harambee ya kanisa.
Nening'okino enaa vile oshi nikining'okino kira ewang'an. Eyiolo taa maitobira nkitaunot ang pee Hekalu lenkai Enkai.
Wakasikizana waweze kukusanya hazina ya kumtolea Mungu.
Basi neitayu iltung'anak ilasarri, nitau iltung'anak ilasarri.
Watu wakatoa dhabihu zao.
Kake ore apa etii apa enkolii nabo natii atua ena shoto.
Lakini kulikuwa na mjane mmoja katika lile hekalu.
Nejo Biblia nchere neeta apa ihelai are. Mayiolo apa tenaa helai are ake.
Na Biblia ikasema ya kwamba alikuwa na ndururu mbili sumuni.
Kebaa apa value enena helai are tina kipindi.
Sijui kadri ama kiwango ya hiyo value ya hiyo pesa.
Netii ake itauto iltung'anak oota irng'anayio sapukin, irmong'i, nitayu irkulie dhahabu, nitau irkulie iropiyiani, nitau irkulie inkerrai, nelotu ayau kuna helai are.
Wengine wakatoa dhahabu, wengine wakatoa ng'ombe na dume na kondoo.
Basi itu ninye emenaa.
Yeye hakudharau.
Keyau apa tenkiroshi ina kishooroto naishoo Olaitoriani.
Alibeba ile kipaji ama zawadi ambayo Mungu alimpatia, akachukua kwa njia ya imani.
Basi neyau, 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 neyau piidipi.
Aka watu wakatoa akamaliza.
Kajo neeku enoshi nafasi nikilimunye enkitaunoto ang'.
Na ikafika ile nafasi ya kusoma orodha vile tulivyotoa.
Mayiolo apa ajo kanyoo nataasa, ndio Kristo oitangasa.
Sijui nini ilifanyika, ni Kristo ndiye alikuja kutangaza.
Yiolo ajo kintaituo nkishoorot kumok oleng.
Najua tumetoa matoleo nyingi zaidi.
Kake ayieu naliki intae oltung'ani oitawuo aisul iyiook pookin.
Nataka niwaambie mtu aliyetoa zaidi ya sisi wote.
Neiteru apa iltung'anak ainining'isho ayiolou ajo kanyoo.
Watu wakawa wanatega sikio kusikia ni nani huyo.
Oitautuo apa ntokitin dhahabu, ntokitin kumok, irmong'i, nyoo, material oompukunot napaasha.
Ambao wametoa dhahabu, wametoa madume na material aina nyingi.
Paa kejo dolta tena oliai, ninye naitayio alang iyiook.
Mnaona huyu mjane, yeye ndiye ametoa kutushinda sisi.
Ning'as aisias kayiolo.
Watu wakashangaa, eh?
Nejo amu itawuo ihelai are.
Kwa sababu ametoa sumuni mbili.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Namu kitayio entoki duo natii nairoshi tenkishui enye.
Maana ametoa kitu ambacho ndio ya mwisho kwake.
Kainyoo peegira Yesu aimaki?
Yesu alikuwa anamaanisha nini?
Ore pooki toki peimarika naa mpaka neporoo oltau lino.
Ili kila kitu iweze kuimarika, ni lazima iguze roho yako.
Tiaki keyieu ina toki pookin naporoo oltau lino naa ninye naporoo indamunot Enkai.
Kile kitu ambacho inaguza roho yako ndio itaguza mawazo ya Bwana.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Kake ore itugundua iltung'anak, negol itau iltung'anak pooki toki.
Lakini kabla watu hawajagundua, watu wanatoa kila kitu, wanatoa masaa.
Egol itau isaai. Teniyieu niaku mwaminifu too saai naa mpaka nimpoteza kulie tokitin.
Ukitaka kuwa mwaminifu kwa wakati, ni lazima upoteze vitu zingine.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Teniyieu niaku mwaminifu ata tiatua siku za maombi, yani katika fellowship ama mshirika yote ya Wakristo,
Ukitaka kuwa mwaminifu katika siku ya fellowship ama mshirika yoyote ile,
ming'orung'oru nijo keeta oshi oltung'ani lenye lemeeta ninye yani kulie programs enyenak.
na kuna mtu ambaye ako na programs zake, lakini ni mtu ambaye anajitoa.
Kake oltung'ani oijitoa. Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Tenidol oltung'ani oitayu mali enyenak, niming'or nijo yani kidipa nkolati enyenak.
Ukiona mtu anatoa mali zake, usione ya kwamba ameacha haja zake.
Kake ketiu enaa ketipika intokitin pookin pending.
Ni kama ameweka kila kitu pending na akaweka ile kitu kuwa mzito.
Nepik siinye ina bae dukuya. Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Meisho Enkai ang oleng.
Haleluya.
Naa inakata kindim ataa iltung'anak oisiligayu tolaitoriani.
Hapo ndipo tutakuwa watu wanaotumainika mbele za Mungu, tusipodharau vipaji vyetu na kile kitu ambacho Mungu amekupea
Yaani tenimikimenaa enkishooroto ang. Ore ina pookin nikinchoo Olaitoriani naa yani keyaki Enkai enkisisa naa keshet hekalu lenkai Enkai.
inaleta utukufu katika Bwana na inajenga hekalu la Bwana.
Ata ninye endamunoto ino, ata ninye inkirorot inonok, ata ninye nguvu inonok.
Hata dhamira yako, hata maneno yako ya kinywa, hata nguvu zako za kimwili.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Meisho Enkai ang oleng.
Haleluya.
Ata ninye nkonyek inonok.
Hata macho yako inaangalia kitu kingine bora,
Keing'or aitoki tenewueji bora neyau nindim aianzisha tiatua kanisa
unaleta na inakuwa mzuri kanisani.
kwa sababu umeenda kumuona.
Amu shoma adol.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Ore embae e are naidim oloitu aitumia oleng
Jambo la pili ambalo shetani anaweza kutumia, kitu inaitwa wivu.
naa entoki naji olom. Tenenang'ie shetani kanisa olom,
Shetani akituma wivu kanisani,
meetae enkeeya naitoki anyaanyukie ina.
hakuna kifo aina hiyo.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Amu keeku kedol oltung'ani enaa yani ni kama amefanikia, yani amefanikishwa mahali pa watu wengi.
Amekata oltung'ani enaa kenoto dupoto toowuejitin pookin.
Yani itudupo ewueji oltung'anak entoki neme enenye.
Amepata manufaa kwa kitu ambacho sio chake.
Usipopata yani kuelewa vizuri,
Tenimitum embolokinoto esidai,
shetani anaweza hata kumuongoza kila mshirika ama kanisa kwa ujumla kwa njia hii ya wivu.
ore oloitirua niindim atorikoi kanisa arashu kila mshirika tenkoitoi olom naijo ina.
Nemedolu nemeeta oltung'ani oji Bible ele orkitok ele tung'ani sidai ele tung'ani ata ninye orpastai kidimayu ninye nitumia oloitoi otejo.
Na hata wachungaji wanaweza kutumika kwa njia kama hiyo.
Kwa sababu kanisa, umuhimu wa kanisa ni kupata kujua kwamba ni nyumba ya baba yako.
Amu ore kanisa, ore tipatisho e kanisa naa peeyiolou ajo ore ena aji naa enkaji Olaitoriani.
Bwana wetu asifiwe. Na peyieu naa ore oltung'ani pookin teniyieu nintau kewon tesiai Enkai,
Haleluya. Ukitaka kujitoa katika huduma ya Bwana, tazama ya kwamba unamtolea nani.
ng'ura akeyie ajo kang'ae intaikita. Ukiona unamfaidi watu,
Dolia na oltung'anak kifaidi.
tunakusihi usitoe chochote.
Aomon taa peemilo ake aitau hoo toki.
Bwana wetu asifiwe. Kwa sababu haina maana kwako na utabarikiwa kwa sababu ya hiyo.
Haleluya. Amu meeta tipat teyie nemikimayiani tenkaraki ina.
Kake tang'asa tayiolo Enkai nitumoki aitau kewon tenkaraki esiai Olaitoriani.
Kake lakini jua Mungu, alafu jitoe kwa sababu.
Ya huduma ya Mungu.
Etii apa ormarei oji ole Ananias
Kulikuwa na jamii ya Anania wakati wa watume,
tenkata apa orkipaareta. Basi nejo Biblia tembuku najo Iasat Orkipaareta, ore apa kanisa olning'o ng'ejuk tina kipindi
na Biblia ikasema katika kitabu ya Watume, kanisa la Agano Jipya wakati huo wakasikizana waende kumtumikia Mungu Yerusalemu.
nening'okino apa peepuo aisiai Enkai te Yerusalem. Netoni apa peyie eeku teneeta oltung'ani enkidimata naba enaa enaata neng'ar pookin tenebo oloota enkiti oloota esapuk peetumoki atesherem Enkai niteng'ena tiatua Yerusalem mbaa naipirta Olaitoriani.
Na mtu kama ako na uwezo aina fulani, wakasikizana wabebe ili waweze kujenga hekalu la Bwana.
Basi neishiaki Anania wentomononi enye apa naji Safira,
Na Ananias pamoja na mkeo ambaye anaitwa Safira,
niputaki enkiyang'et sinyati paa kejo ore ninche yiok ekipuo apuo amir erubata apa nabo nikiata peekiponu aifanikisha atua ele turrur lorkipaareta.
Roho wa Bwana ikawajaza, wakasema ya kwamba tutaenda kuuza sehemu ya ardhi yetu ili tuje kufanikisha hii kazi ya Bwana.
Nedumunye ake nepuo apuo amir.
Na wakaenda wakauza.
Itu apa eyiolou ajo kumok iropiyiani naapuo aatum teneemi tenewueji.
Hawakujua kile ambacho anaenda kufanya.
Nejo ake king'or ai kumok oleng.
Kajaribu kuangalia.
Ketaa adol ajo ai kindim ainyang'u irpuradoni, kindim ateshet Enkai orpurado, kindim ataas kulie tokitin ake, kindim ataas kulie tokitin ake, aiko nejia.
Tunaweza kununua, naweza nunua Prado, naweza kufanya hivi na vile hivi.
Neeku ekintayu enapa kishooroto nikitejo maitau tenkaraki hekalu,
Tukitoa ile sehemu ambayo nilikuwa natolea hekalu,
neeku kishomoita apuo aifanikisha ewueji oltung'anak kumok oleng.
tumeenda kufanikisha sehemu ya watu wengi.
Kwa hivyo ore enikinko paa kaa kias, maitayu erubata kiti apuo aisuaki tene.
Ile tunafanya, tufanyaje? Tutoe ka sehemu ndogo, yani 10%.
Pemeeku pesho olapa rorei likitejo.
Ile neno isikuwe ni bure.
Naing'urrie Enkai oleng.
Na Bwana aturumie.
Naa ore apa enetaase te maisha enye naa torrono oleng.
Na kile ambacho kilifanyika kwa maisha yao ni aibu.
Tenkaraki entoki naji olong'o.
Kwa sababu ya kitu inaitwa wivu.
Naa ore enkata pookin nikincho Enkai endamunoto nintaunyie kewon te kanisa,
Kwa hiyo wakati ambapo Mungu amekupatia wazo wa kutolea Mungu kanisani,
usiwe na urafiki.
miruma kesho
Yaani ng'uraki Enkai makewon, ntaki Enkai.
ng'oyangalia ni nyabe na umtolee Mungu.
Ore ake itu piitum nintaki ake oltung'ani.
Na kama hujaamini usimtolee,
Amu mikimayian ninye jambo la kwanza,
kwa sababu hautabarikiwa wewe mwenyewe, na pia katika maandiko hairuhusiwi.
nemishoruno toosirat. Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Keisho Enkai ang oleng.
Haleluya.
Neeku kake enerishata e kanisa
Hivyo wakati wa kanisa
pee kiindim aitayu ate orubat ang pookin tenkaraki hekalu lenkai.
tuweze kujitoa na viungo zetu zote katika hekalu, kutoa hekima yetu, kutoa nguvu zetu zote,
Aitayu eng'eno ang, nikintayu engolon ang pookin, nikintayu ata ninye nkutukie ang, yaani aashet hekalu lenkai Enkai.
kutoa maneno yetu ya vinywa, kujenga hekalu la Bwana.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Ore enkata naatae mikutano e kanisa
Wakati ambapo kuna mikutano ya kanisa,
naa keyieu niajibika ayiolou ajo unangojea hata wazo lako
unahitajika kuwajibika ya kwamba njere enyirai mpaka nyata ndamunoti nono,
ndio yani peetumoki esiai Enkai ashomo dukuya.
ili huduma ya Bwana iweze kwenda mbele.
Ore enoshi siaitin ninyanya ira entomononi tiatua nkajijik orpayiani linyi onkera inyi,
Ile kazi ambayo mna mkutano mnapata pamoja na watoto wenu na wake zenu, ili muweze kujenga miji, inahitajika hizo viungo zote kanisani.
piitumokiki aijenga inkanas, naa keyieuni nena rubat pookin tiatua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio eng'eno ino, tunataka tufanye hivi, tunataka tufanye hivi.
Haleluya. Unatoa hekima yako, hiyo ni ya sana, hiyo ni ya sana.
Yaani kake iasita toi, mee ajo ayieu niasiasa.
Sio kwamba unataka kufanya.
Unataka yani tufanye.
Aiyasinda baya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukiwa huko mbele ya hiyo, yani hiyo kikundi ambayo nilikuwa
Iriasipil easarona naba.
kwa sababu hiyo ndio imani yetu ambao tumeiga ndani ya Kristo.
Amuna nengirukotan. Nikishoma ngama eimu Yesu Kristo.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Nejo rorei Enkai tembuku najo ene Mithali 3 orkilei 13.
Na neno la Mungu likasema katika Mithali 3:13 hadi 16.
Keishaa niking'amaa eyiolounoto naijo kuna
Inastahili tupokee maarifa kama haya katika kujenga hekalu la Bwana.
tiatua enchetata enkaji Olaitoriani. Ore enchetata enkaji Enkai naa keitaji irubat pookin.
Kujenga hekalu la Bwana inahitaji viungo zote.
Maa ake aashet kanisa naijo ena.
Na sio kujenga tu hekalu kama hii.
Keitaji pee kishet ata tiatua maendeleo,
Inahitaji kujenga hata katika maendeleo, hata katika mambo ya kiroho,
ata tiatua mbaa ya kiroho, ata tiatua yani katika mali zetu.
hata katika mali zetu.
Bwana wetu asifiwe.
Haleluya.
Na zote inajenga ile madhabahu la kamili la Mungu.
Ore pookin naa keshet olperere lolaitoriani.
Nejo rorei Enkai na yani kake eyieuni nikias pookin tiatua eyiolounoto.
Inahitajika tufanye katika maarifa.
Ore ena buku e Mithali 3 tenikisum orkilei 13 mpaka 16,
Na katika Mithali 3 mstari wa 13 hadi 16, na neno la Mungu likasema
nejo rorei Enkai nchere keishaa nikiyiolou nikitum eyiolounoto tiatua enkitaunoto e ate tiatua
inastahili tupate hekima katika hali ya kutoa.
Emayiana oltung'ani otum eng'eno nagut,
Amebarikiwa mtu yule atakayepata hekima ya ndani, yule atakayepata maarifa,
oltung'ani otum eyiolounoto, amu ore dupoto enye nelang dupoto enkosholai.
maana ufanisi wake inashinda ufanisi wa dhahabu, na ufanisi wake inashinda dhahabu.
Ore sii dupoto enye nelang dhahabu. Eeta tipat alang isoitok oogol enkinyang'a,
Iko na maana kushinda mawe ya dhahabu
lemeeta entoki niyieu niindim aitanyanyukie ninye.
ambayo hauwezi kufananisha na chochote kile.
Etii enkishui naado atua enkaina enye e
Kwa hiyo sisi Wakristo
Te level natipika yiok Olaitoriani.
katika ngazi ambazo Mungu ametuweka,
Neishiakinore yani keishiakinore ina kata yani nikitii atua nena level.
inatustahili tuwe katika hiyo kiwango, kujitoa katika huduma ya Bwana,
Aitayu ate tiatua esiai Enkai. Amu idipaki atapaliki yiok emokat osarge le Kristo.
kwa sababu tumesamehewa dhambi kwa damu ya Kristo Yesu
Nidipaki aitisinya yiok tilo sarge sinyati.
na tumefanywa watakatifu kupitia damu ya Kristo na tumepatiwa nguvu ya kumtumikia nayo Bwana.
Nidipaki aishoo yiok engolon nikiesiai Olaitoriani Enkai ang. Bwana wetu asifiwe. Nejo naa Biblia nchere nikimayiana aisul tenikitum eyiolounoto tiatua nena kisilat ormisiri.
Haleluya! Na Biblia ikatuambia na tumebarikiwa zaidi tutakapopata maarifa katika upumbavu ya umbali,
Pee kitum yani amu ore eng'eno nagut naa kelang dupoto enkosholai.
kwa sababu hekima ya ndani.